Ijwi ry'Ubwisilamu risamiranira mu Burundi.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Baada ya kumsifu Allah na kumshukuru yeye muumba wa mbingu na ardhi, yeye Allah ndiye mwanzilishi wa dunia, yeye Allah ndiye katuwekea sheria na sheria hiyo Waislamu inapatikana ndani ya Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu chetu sisi Waislamu, na Qur'ani ndiyo stati yetu sisi Waislamu, na hatuna kitabu kingine tunachotegemea zaidi ya Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, waqarna fi buyutikunna, waqarna fi buyutikunna, enyi kina mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bakieni majumbani kwenu nyie wakina mama. Hii ni amri ya Allah na hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiyati leo, katika na wasia wangu wa leo kwa wakina mama waaminifu, kwa wakina mama Waislam fi kulli makan, sehemu yote duniani wanisikilize wakina mama. Jambo la kwanza, an yataqina Allah. Jambo la kwanza waanze kumhofu Allah, wamwogope Allah wakina mama. Wa an yaltazimna bilhijabi shar'i. Wakina mama sikilizeni ujumbe wa leo, wa an yaltazimna bilhijabi shar'i. Nyie kina mama, kina dada, jilazimisheni kuvaa mavazi ya kuwaenea, jilazimisheni kuvaa mavazi ambayo Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesema vaeni. Sikilizeni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii, ewe mtume wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, waambie hao wake zako, wake zako wafahamisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, na sio tu wake zako, wabanatika, waambie na mabinti zako, Fatima, Ruqayya, Umm Kulthumu na nani, waambie mabinti zako. Huyu ni ujumbe kutoka wapi? Katika mbingu saba, inamteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafahamishe wake zako na mabinti zako, na sio hao hao tu ya Rasulullah, wanisail mu'minina, na waambie na wanawake waaminifu, ndo wanawake wa leo. Huu ni ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah, ni ujumbe gani? Ni ujumbe gani tuwafahamishe hao wake zetu na dada zetu? Yudenina alaihinna min jalabibihinna, waambie hivi washushe nguo zao, wateremshe mavazi yao, wavae nguo za kuwaenea wakina mama na wakina dada Waislamu. Huyu ni ujumbe umetoka mbingu saba, umeletwa na malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Enyi kina mama, dada zangu, kama mnanisikiliza, enyi baba zangu waume, wafahamisheni wake zenu wavae mavazi ya kuwaenea. Hii ni amri ya Allah, hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zetu wa leo mnawaona aje mitandaoni? Wadada zetu wa leo wanajianika mitandaoni. Wadada zetu wa leo ni wadada wa TikTok, ni wadada wa WhatsApp, ni wadada wa Facebook, ni wadada wa Twitter, ni wadada wa yani mitandao ya kijamii yote. Kina dada zetu, mama zetu, wao wanajianika sura zao, wao wanajiachia miili yao, wanaitandaza mitandaoni. Na huenda ni mke wako, na huenda ni dada yako, na huenda ni shangazi yako, sura yake imetandaa mitandaoni. Facebook yuko, Twitter yuko, TikTok yuko. Huyu ni dada yangu mimi, nitakuja kuulizwa yaumul qiyama, nitakuja kuulizwa, wallahi nitaulizwa. Kila yule ambaye anajua ni responsable wa mwanamke yoyote, sawa dada yake, sawa mama yake, ni mke wa kaka yako, mfahamishe ya kwamba Allah anasema vaeni mavazi ya kuenea, wa an yaltazimna bilhijabi shar'i, wavae mavazi ya kisheria kama gisi Allah alivyo.
Alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an yasturna ruusahunna, na wasitiri vichwa vyao. Wakina dada wa TikTok leo wakina dada wa TikTok mnawaona leo. Leo kila dada mzuri anataka ajiweke TikTok. Leo kila dada wakivaa mavazi yao wanataka wajiingize yani katika TikTok. Ndio maisha leo ya TikTok. Leo ndio maisha ya TikTok. Wadada zetu leo wanajiuza miili yao TikTok. Sheikh, lengo la TikTok sio kuja kuuza miili yenu nyie wakina dada, la la, lengo la TikTok ni kufurahisha tu macho na kuweka vitu ambavyo vinaweza vikamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ila leo mama zetu, dada zetu wanajiacha miili yao, wa an yasturna ruusahunna, wasitiri vichwa vyao, wa abdanihinna jamiiha, na miili yao yote. Vaeni nguo za kuenea, vaeni jilbabi. Allah amesema kina mama wavae jilbabi. Ndio Allah alitaka wavae jilbabi, sio wavae dira. Sijui wavae kama ni abaya. Wavae jilbabi, sababu Allah subhanahu wa ta'ala, yani yeye mpaka kusema jilbabi, Allah anajua kivazi kizuri. Enyi dada zangu na kina mama zangu, enyi wanaume ambao tunawamiliki wake zetu ndani, wanatumiliki leo akina mama, ndiyo wanatumiliki, ndiyo wanatumiliki. Huyu ni mke wangu lakini mimi niko chini yake. Mwanamke ni mke wangu lakini ana mavazi yake ni ya kishaitani, na huenda mimi ndiye ninamuuzia hayo mavazi. Wewe mwanaume, wewe ndio unachangia mke wako kupotea. Wewe mwanaume unakubali mke wako kujiperfume. Ushagamona mwanamke wa mtu anajiperfume? Ni haramu katika dini ya Uislamu mwanamke kunukia mafuta uzuri, sawa ya perfume, sawa ya mafuta yao yana harufu nzuri, ni makosa kwa mwanamke wa Kiislamu. Ila leo si wanapaka mafuta uzuri, na mwenye kuyanunua ni nani? Ni wewe. Ni wewe ndio unayanunua. Wewe ndio unampa kichwa mtoto mwanamke. Hivi kwa nini wake zetu wanatupanda juu? Kwa nini wake zetu leo wanatupanda juu? Ni kwa sababu wewe na ufeble wako, wewe mtoto mwanaume unashindwa kujipanga kidini ya Uislamu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha ja'akum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Wakikujia mwanaume au watu wakija kupisha hodi nyumbani, wanatafuta posa ya dada yangu mimi. Kwanza, jambo la kwanza Mtume anasema tuangalie mambo mawili, tuangalie tabia ya huyu mwanaume. Huyu mwanaume ana tabia gani? Ana tabia chafu, ni mwanaume wa TikTok huyu. Huyu ni mwanaume wa TikTok, wa Facebook, ni kuuza sura saa zote, ni kutukana watu. La, tusimpi dada yetu. Jambo la pili, wa dina, tuangalie dini yake, msimamo wake ni upi? Ni wa kusali vipindi vitano? La, wanaume wa leo bana hawasali vipindi vitano. Makahawa yamejaa Buyenzi leo, vikundi vikundi vya makahawa vimejaa Buyenzi. Yani leo watu wanatoa adhana, watu leo wamekaa katika magenge yao. Ukiangalia vijiwe vingi, sitaki tena nivitaje majina. Sitaki tena nivitaje majina. Watu wamekaa kwenye magenge yao juu Buyenzi hivi kuna makundi ya Wadubaiste, ya wa Ulaya, ya wa China, kila na washomeri ni sisi, na sisi tuna makundi yetu ya kishomeri. Mnaona tatizo? Ndiyo. Leo wanatolewa adhana, inatoka adhana, yale makundi ya Wadubaiste wao wanapiga tu mpango wa Dubai, nitapanda hivi, nitanunua labda kontineri kadhaa. Wanatoa adhana na wanakimswala na hawasali. Kwa ushahidi wa mimi mwenyewe tunaingia kwetu Buyenzi na tunayaona. Waislamu, ndio yule mwanaume ambaye huyu ndio yule mwanaume ambaye tutampa dada yangu. Dada yangu leo labda atavaa kichwa wazi, labda atatembea kichwa wazi na atamwacha hivyo hivyo. Kwa nini? Malezi yake ya huyu mwanaume sio sahihi. Ni mwanaume wa TikTok, ni mwanaume wa Facebook, ni mwanaume wa Twitter, mitandao ya kijamii. Leo watu ndio wamejaa hivyo. Kwa kweli Waislamu, tumuhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiyati lighairi almuslimati an yasturna, na hata kwa wasia wangu wa leo kwa wale wanawake wa kinaswara, na wao wajisitiri. Kwa sababu gani? Wa alla yaftinanna nasa, kwa sababu hawa wanawake wa kinaswara hao wanaweza wakatuletea fitna katika roho zetu. Waislamu tunakufa na ugonjwa wa roho, tunasababishwa na wakina mama, wakina dada, ndio wanatusababishia leo pressure. Dada yetu leo anapita hapa kichwa wazi, mashallah, kifua kimenyooka vizuri, nyuma Mwenyezi Mungu amempa maumbile mazuri. Wewe niambie mwanaume ambao umekaa kwenye vikundi vikundi vya maajabu, si utapiga jicho kweli? Ndiyo shekhe, nimeangalia tu kamoja, ni mamoja tu. Na wengine anakuambia shekhe, nimefunga jicho limoja. Unasikia ujanja wa wanaume wa leo? Na subhanallah. Ya subhan, nani mwenye kasababisha? Yule mtoto mwanamke, na hata si Muislamu ni wa kulinganiwa na hao Tuwaambie vaeni vizuri, vitu gani? Vaeni vizuri, mjiheshimu, mnatupelekesha pabaya. Sasa je, ikiwa kama hao wanawake wa kinaswara wanatembea hivyo, je, dada zetu wanatembea aje? Waislamu nakuuliza, dada zetu, wake zetu wanatembeaje? Na mpaka hadi leo mitandaoni wanajianika. Leo wanajianika. Ni mara ngapi tulisikia dada zetu wamecheza sinema za matusi, sinema za sex hapa kwa Buyenzi? Waislamu, wewe Waislamu wa Buyenzi bana, hamwajui? Ndio tunawajua, lakini tunaikaa kimya. Sheikh, ukikaa kimya utaulizwa mbele ya Allah. Hivi leo Buyenzi kuna watu wangapi walipiga selfie, picha za selfie na wake za watu, si wako Buyenzi? Waislamu, hayo yote si machafu yanapatikana kwetu Buyenzi, na mnayajua na mnaikaa kimya, na hawao mnaikaa nao ligalali moja, kundi limoja, mnakunywa TVRSM moja. Huyo ndio mfidhuli huyo. Sheikh, usifanye urafiki na mtu mbaya maisha. Ni makosa kutembea na mtu mbaya maisha. Huyu jamani mzinifu, unatembea naye, unaika naye ligalali moja. Huyu jamani mzulumati, mnapiga naye ligala. Subhanallah. Waislamu tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Islam, usie wangu, falmu'minatu walmuslimatu aula wa yani aula fa aula bi an tatahaffadha. Waislamu wakina mama waaminifu, wakina mama ni bora zaidi, au mwe ndio aula nyie kujisitiri. Wakina mama leo wakijisitiri, dada zetu, tutasema alhamdulillah. Jana tulikuwa kwenye Ramadhani, mliwaona wanawake wengi mashaallah, ni jilbabe kwa niqab, jilbabe kwa niqab, tunadhani ni waaminifu. Ila siku ya Laidi ndio tunaona kama wale wamama wote ni mashaitani. Wadada zetu wengi ni mashaitani, ni mashetani kabisa. Kama utakuwaona, tumeenda kule beach, tulienda kuwaona wengi sana, wengi sana wamevaa mangungo ya maajabu, miili imeonekana. Wapi dada wa Kiislamu anasahau siku 30 tujiziwia, ulijiziwia kula na kunywa, lakini kumbe ni shaitani huyu, alikuwa ni mnafiki, anamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhadi'una Allah walladhina amanu. Hawa kina mama leo wanamdanganya Allah, wanamdanganya Allah na wanawadanganya wale waaminifu. Wakina mama wa leo maskini, ningali kinasikitika sana. Huenda ni mke wako huyo, huenda ni dada yako nyumbani, na unamuacha dada yako. We kaka, utaulizwa mbele ya Allah, huyu dada yako alikuwa anavaa mavazi ya kishaitani, na we kaka ulikuwa unayaona tu, unaikaa kimya. Iko siku utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wala yubdina zinatahunna, enyi wakina mama sikilizeni ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasizihirishi mapambo yao hao wakina mama. Enyi wanawake ambao mnatembea vichwa wazi, enyi wakina mama ambao mnaonesha vifua vyenu, migongo yenu, miguu yenu, Allah anasema wala yubdina zinatahunna, na wala wasizihirishi mapambo yao, miili yao, vichwa vyao, illa libuulatihinna. Ndo sharti Allah ametoa, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao tu ndo wazihirishe mapambo yote, ila barabarani wajisitiri. Ndiyo mwanamke huyo, ndiye mwanamke wa kuoa. Hapana mwanamke unamwona maumbile yake yote kisha ndio unaenda kutoa posa. Unaenda kutoa posa kwa mwanamke shetani we. Huyu mwanamke kila mtu kisha muona kifua chake kina maupere maupere, miguu yake ana miguu ya kupinda. Unaenda kumuoa mwanamke ambaye tushamuona sisi wote? Haiwezekani. Muoe mwanamke ambaye kajihifadhi na hatumjui sura yake, miguu yake, rangi yake hatuifahamu. Sheikh, huyu ni Allah amesema. Ndio maana leo tunaharibikiwa, leo tunaoa, tunaacha, tunaolewa, wanaachika. Ndio hivyo. Kwa nini? Tumeingia pabaya, tumeacha Qur'an, sheria ya Mwenyezi Mungu inapatikana ndani ya hichi kitabu. Hichi kitabu ndio sheria yetu. Tukatae, tukubali, sheria ya Mwenyezi Mungu iko hapa. Lao kama tungelikubali sheria ya Mwenyezi Mungu, Waislamu wana leo nyumba za Buyenzi leo tunapigana sababu ya mirasi ya marehemu babu yetu, baba yetu. Kwa nini? Tumeacha Qur'an. Kwa nini? Tuliacha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mirathi yote inapatikana ndani ya Qur'an, mirathi yote. Tungekuwa tunafuata Qur'an, wallahi wana hatunge na tribunali kwenda kupelekeshana kule. Lakini kwa sababu gani? Tuliacha stati yetu. Hii Hii ndio stati ma faratna fil kitabi min shay'in. Ndani ya Qur'ani bana hatukuacha jambo lolote bali tulilibainisha. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema wala yubedina zinatahunna, na wala wakina mama na wakina dada wasidhihirishi mapambo yao. Leo wakina dada wanadhihirisha mapambo TikTok. Leo wakina dada wanadhihirisha mapambo yao, sura zao Facebook. Ukiingia Facebook ya leo, kama wewe ni mcha Mungu utaifunga Facebook yako. Leo kama ukiingia leo TikTok utafunga TikTok. Kwa nini? Kwa machafu ya wadada wa Kiislamu wanaoyafanya. Leo dada zetu wanatufanyia mambo machafu TikTok. Ukiangalia jina la ni Fatima, ni Aisha, ni Khadija, ni fulani. Dada wa Kiislamu, tena babake ni shekhe, tena babake ni haji, tena babake ni hajat. Dada zetu wa Kiislamu wanatukanisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa libuulatihin, ila kwa waume zao ndo wadhihirishe mapambo, hizo perfume waziperfume ndani kwa waume zao, wavae mavazi ya aina yoyote wakiwa chumbani kwa mume wake. Enyi kina dada wa Kiislamu nisikilizeni, kina mama fikisheni ujumbe wanaume. Enyi wakina baba fikisheni ujumbe wa leo ni hivi. Ewe dada yangu, tulipata mawaidha ya leo, jisitiri, na siku utaacha kujisitiri dada yangu nitakupiga. Mpige dada yako siku moja, mpige makofi. Utamwambie vaa mtandio, ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, nyumba zetu bana hatuishi Kiislamu, tunaishi Kiswahili. Nyumba za Kiislamu za Burundi nyingi zao tunaishi Kiswahili. Na ndio maana hata ndoa zetu ni za Kiswahili, sio za Kiislamu. Na ndo wewe na ndoa gani utatana mpaka reception, dîner, sijui vitu vya kisazi kisazi tu, vitu vilikuwa zama za mtume hivi. Vitu vya kisazi hivi. Dîner ni gaspillage ya franga. Gaspillage ya franga. Ngo reception ndio vitu gani reception? Yaani watu wanaacha kufanya walima. Afu wengine si ni wajanja sana, sema ngo walima reception. Ndio nini sasa? Sasa ndio nini? Yaani mnatupelekesha, mnawaita maimamu, mnawaita mashehe, wameweka kwenye masale. Zamani tulikuwa tunaona ndoa zote zinafanyikiwa misikitini. Ndoa nyingi zilikuwa zinafanyikia katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndoa zinafanyikiwa wapi? Leo pale Mugumya mnatoka laki ngapi? Mnatoa 500,000, 600,000. Lakini fi sabilillahi hapa wewe ndio wa kwanza kutukana. Nao wanakulaga franga zetu, shaitani mkubwa we. Ibilisi wa Mwenyezi Mungu we. Kule unaenda kutoa malaki 5 6 sababu ya vitu vya kidunia. Reception dîner ulivitoa katika dini ya Uislamu hiyo we. Hii yote nini? Ni kudharau sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo dada zetu leo wanamdharau Allah. Yani Allah anasema wajihifadhi, wajisitiri, wao wanajipambua mavazi yao. Na ndio maana tazameni katika hikma ya Allah, tunapokwenda kumzika mtoto mwanamke kule makaburini, mnaonaga tunafanyagaje? Ewa, tunafanyagaje? Tunachukuaga shuka tunaitiaga wapi? Juu tunaitia. Kwa nini tunamsitiri mwanamke kwenye kaburi lake tusimuone? Basi leteni shuka, leteni shuka, ni mtoto mwanamke huyu, tunamteremsha chini. Mashallah, zile shuka zinawekwa juu ya kaburi. Hivi kwa nini wewe mtoto mwanamke, wewe ibilisi, nisikilize, tunakuwekea shuka kwenye kaburi lako, lakini duniani wewe ndio ibilisi, unajipambua mavazi yako yote, tunakuona mwili wako wote, ndio yule yule ambaye tutamsitiri kule kwa shuka. Na kuombeni Waislamu, wanawake ambao ni maibilisi watakufa vibaya. Walikuwa wanajionyesha miili yao, na kule makaburini tutoe zile shuka tuwaone gisi tunavyowasitiri. Islam, suala la kuweka shuka la mwanamke ilikuwa ni usia wa Bibi Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia mume wake Ali bin Abi Talib, ewe mume wangu, nakuomba mume wangu, siku nikifa mimi mke wako Fatima, gisi nilikuwa najisitiri duniani mume wangu, nakuomba siku nikifa, wanaponiteremsha katika mwanandani, mnisitiri vile vile na shuka. Maskini. Ona wanawake wacha Mungu. Huyu ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia mume wake, nilikuwa najisitiri nikipita barabarani bana hawanioni mwili wangu, lakini siku nikifa naomba mume wangu ujaribu uweke shuka juu Nini maswahaba wasioni shepu yangu, mwili wangu, tai yangu, kala yangu, rangi yangu? Wanawake wa leo tunawawekea shuka makaburini. Yeye mwenyewe hapa alikuwa anajichubua sura ina makovu zaidi ya 30. Wakina mama, Mwenyezi Mungu awasitiri wake zetu. Kama hatutosimama Waislamu na kusema, kama hatutosimama na kusema tutahukumiwa ndani kila siku. Ndio yule mwanaume wengi wetu wakiingia ndani wanakuwa chini ya ulinzi, wasemagi. Ila barabara kwenye ligalao utamsikia anajipiga mimi wewe duyuthi mkubwa wewe kwa kwako soko wewe ni bata tu tunakujua wewe. Huyu ni bata tunamjua huyu. Naam, fa ibrazuha mafatinuha linasi fi alaswaq, yani hadha munkarun adhim. Waislamu wakina mama pindi wanapojipambua mapambo yao, nguo zao, sana sana sokoni. Sokoni Waislamu, sokoni ni sehemu mbaya, ni sehemu ambayo shaitani yuko pale na mapembe yake na wale washirika wake. Sokoni ni fasi ya mashaitani. Sasa mwanamke wako, mke wako pindi anapokwenda sokoni, mwambie ajisitiri, ajiweke mapambo yaliyokuwa mazuri Waislamu. Na wallahu subhanahu wa ta'ala yukhatibu ummahati almu'minin, na Allah subhanahu wa ta'ala amewahutubia, amewaangazia wakina mama na kuonyoshia kidole akawaambia, waqarna fi buyutikunna, enyi wakina mama sikilizeni sifa yenu nyie, bakieni manyumbani kwenu. Huyu ndiye Allah ndiye kayasema, enyi wakina mama bakieni manyumbani kwenu na wala msitokitoki majumbani kwenu kama gesi walivyokuwa wanatoka wanawake wa ujingani. Anakuuliza hawa wake zetu wa leo hawaendi Dar es Salaam kurangua? Nakuuliza wewe mwanaume ambaye bado ungaiki duyuth, mke wako asangu anapanda train anatoka Bujumbura Kigoma, Kigoma Dar es Salaam, anaenda kurangua fo umekaa kwenye ludo tu kwenye ligala la tevere na kahawa na kalisusa kama bado kalisusa wenyewe. Mke wako anapanda treni anakwenda Dar es Salaam kurangua, anaenda Kampala kurangua, wewe tu umeikaa kwenye ligala Buyenzi. Mke wangu ni mfanya biashara, mke wangu ni mfanya biashara. Duyuthi mkubwa we. Hivi ba ujuu kule ile zile guest za Dar es Salaam kama iko nalala na wale shoferi watakuwa wale. Niliyaona Kigoma, mimi sikuenda Kigoma. Dada mmoja wa Buyenzi na mstiri jina. Na mpaka hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nilimwambia dada, muogope Allah, wewe ni mke wa mtu. Nakufahamu sana dada yangu. Tushafika hapa Mwanga Kigoma. Unakwenda wapi? Eva, mimi naenda Kasulu. Nikamwambia na mimi nakwenda Kasulu huko. Twende Kasulu, twende gari hizi hapa. Ah, unaona bado mimi ningaliki. Nikamwambia yani unamsubiri nani? Oh, mimi namsubiri hapa shoferi. Huyu shoferi huyu. Huyu shoferi mkalale naye wapi? Guest. Guest she. Nifichia hii. Nikamwambia siwezi kukufichia, nitakutangazia Bujumbura. Ndio wake zetu hawa. Ndio wake zetu, ndio mke wako wewe. Muislam, ni hikma gani ambayo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija alimpa mtaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia emme wangu chukua mtaji huu. Na alikuwa hata bado hajamuoa. Bibi Khadija akachukua mali akamwambia, ya Rasulullah, chukua hizi mali nenda karangue Sham kule. Hivi kwa nini Bibi Khadija bana hakufunga safari kwenda Sham kurangua? Alijua fitna za mwanamke kwenda kurangua sokoni. Ila leo wake zetu wamejapa kwa sioni hapa. Tazama wanja wao. Mnaangaliaga wanja wao poda. Yaani mke wako amejipotoa, ameenda sokoni pale kwa sioni, ameenda kuikana, anaenda kujianika. Ole pale. Mwanaume ambaye kuna mke sokoni pale kwa sioni, nenda kamtoe sasa hivi. Nenda kamtoe sasa hivi nakwambia mzee. Na bila sivyo ni laana juu ya laana. Wallahi thumma billahi, na kuwapia kiapo cha Allah, umemterekeza pale mke wako sokoni kwa sioni na amejipodoa na wanja wa maajabu. Hivi ule wanja ni walikuwa ni wa sioni? Yeah. Hapana, wanja ni wa chumbani kwako. Lakini mke wako amepaka poda ya madabu na perfume nyingi, ameenda kujianika pale, ameika karibu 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 karibu, unakaribisha na niwe shaitani mkubwa we. Alikwambia mwanamke nani wa kutoka?
E Allah, hivi kweli mwanamke ni wa kutoka jumbani kwake? Ndo Allah anatoa majibu, anasema waqarna fi buyutikunna, enyi wakina mama bakieni majumbani kwenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msitokitoki kama gesi walivyokuwa wanatoka wanawake wa ujingani kule. Sasa leo nakwambia kaka yangu, ikiwa kama bado uko na mwanamke ambaye ni wa mitandaoni, mke wako ni wa masokoni, mkataze mitandao, mkataze mitandao. Wewe ndio mwanamume ndani, yeye ni mke wako na anakutii wewe mtoto mwanaume. Ila leo la ajabu la naume liko lina chati, liko barazani kwake lina chati, na mwanamke na yeye naye kageukia kuna iko na chati. Ona maisha Waislamu, ndio maisha tumeishi nayo hayo. Mke wako ana chati, amekupa mgongo, ana chati na boyfriend, sawa, na laume lake, na wewe una chati na lile malaya lako. Tutakutania sehemu. Ndio maisha tumeishi nayo. Wallahi, wallahi, kama hautosimama wewe mtoto mwanaume ndani kwako ukamkaripia mke wako, bado bado bado. Ndoa ni miaka 2, ndoa mwaka mmoja, mnaachana. Asikani mwanamke awe mitandaoni, mke wako ukifungua status ya watu kuna bana, huyu si mke wangu. Mke wako shajiposti. Yani wanawake wetu wanajiposti mitandaoni. Ni aibu kumwona sura ya mke wako mtandaoni. Ni aibu Waislamu, ni aibu. Haya mimi nayasema leo sina, nina machungu, nina uchungu kuona wake zetu leo wako mitandaoni. Sikilizeni wanaume wa nje, mnanisikia vizuri? Wanaume wa nje mnanisikia vizuri? Nendeni mkawaambie wake zenu watoe picha mitandaoni. Mnanisikia kweli? Nendeni mkawaambie wake zenu watoe picha mitandaoni. Hii ni aibu Waislamu. Dini yetu Uislamu ndio tunaiuza leo mitandaoni leo. Inatia aibu sana Waislamu. Mwanamke amejiuza, mwanamke amejipanua miguu, mwanamke anajiposti kadha kadha. Inna lillahi. Waislamu, jambo linatia aibu sana. Jambo linatia aibu sana. Kama hatutaongoka sisi Waislamu, na kizazi kinachokuja kitatupotea. Waislamu, nikimaliza hutuba nikilia na ninatoa machozi, na Allah ndiye anajua machozi yangu kwenye alipo. Leo tumeharibikiwa kama tutafuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndio stati yetu. Hii ndio status yetu. Ukitaka kufanya jambo lolote rudi katika Qur'an. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukitaka kufanya jambo lolote kwanza lazima tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wana hatutopata baraka za Allah mpaka tusimamishe Qur'an. Baraka za Allah hatutoboa maisha mpaka tuwe chini ya sheria ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nur. Ijwi ry'Ubwisilamu risamiranira mu Burundi.